DW Habari za Afrika.
Nairobi. Shirika la ndege la Kenya Airways ni miongoni mwa mashirika yaliyoathirika na tatizo la kukatika kwa mtandao wa intaneti duniani. Katika taarifa yake, shirika hilo limesema mfumo wake wa kukata tiketi ndio umeathirika zaidi bila ya kutoa maelezo ikiwa safari za ndege pia zimetatizika. Kenya Airways imewashauri wateja wake kutarajia huduma hafifu kuliko ilivyo kawaida. NCBA, miongoni mwa benki kubwa nchini Kenya, pia imewaarifu wateja wake kwamba huduma za kadi hazipatikani, lakini haikueleza ikiwa suala hilo linahusiana na kukatika kwa mtandao. Mabenki, maduka makubwa na taasisi nyingine kote duniani zimeripoti kukatika kwa huduma zinazohusisha internet, huku baadhi ya mashirika ya ndege yakitoa tahadhari ya kucheleweshwa au kusitishwa safari za ndege. Abidjan. Shirika lisilo la kiserikali la madaktari wasio na mipaka MSF limesema ofisi yake katika mji wa Djibo kaskazini mwa Burkina Faso imeshambuliwa. MSF imesema kuwa inatathmini athari za shambulio hilo na kuelezea masikitiko yake kwamba wakazi na wakimbizi wa ndani ndio waathirika wakuu kutokana na ukosefu wa usalama na ghasia. Limesema mashimo ya risasi yanaonekana kwenye jengo lililoshambuliwa na miundombinu ya matibabu ya Wizara ya Afya inayoungwa mkono na MSF na kituo cha kusambaza maji vimeharibiwa. Shirika hilo limeongeza kusema kuwa kwa bahati nzuri wafanyakazi wake na wagonjwa hawakudhurika. Mji wa Djibo uko karibu na eneo linalofahamika kama eneo la mipaka mitatu kati ya Niger, Burkina Faso na Mali, ambako yanapatikana kwa wingi makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali. Mji huo umezingirwa kwa karibu miaka 2. Abuja. Wafanyakazi wa sekta ya umma nchini Nigeria wanaopokea kima cha chini cha mshahara wataongezewa mishahara yao baada ya serikali kufikia makubaliano na vyama vya wafanyakazi. Vyama hivyo vimekuwa vikitishia kufanya migomo zaidi huku gharama ya maisha ikizidi kuongezeka. Kima cha chini cha mshahara kwa mwezi nchini Nigeria ni naira 70,000 sawa na dola 44 za Kimarekani. Kiwango hicho ni mara sita chini ya kima kinachopiganiwa na vyama vya wafanyakazi. Rais wa chama cha wafanyakazi wa Nigeria, Joel Ajaero, alitoa taarifa hiyo baada ya kukutana na Rais Bola Tinubu katika mji mkuu wa taifa hilo wa Abuja. Nyongeza hiyo mpya ya mshahara haitaanza kutumika mara moja hadi pale wabunge wa shirikisho wa Nigeria watakapopitisha sheria mpya ili kuidhinisha malipo hayo. Algiers. Kiongozi wa chama kikuu cha Kiislamu cha Algeria cha harakati za jamii kwa ajili ya amani MSP, Abdel Ali Hassan amekuwa wa kwanza kuwasilisha nyaraka za kuwania uraisi kwenye uchaguzi ujao. Rais aliye madarakani Abdelmadjid Tebboune anapewa nafasi kubwa ya kushinda. Tebboune ambaye alichaguliwa mwaka 2019 kufuatia miezi kadhaa ya maandamano ya demokrasia na kuondolewa kwa rais wa muda mrefu Abdelaziz Bouteflika alitangaza Julai 11 kuwania muhula wa pili. Mnamo mwezi Machi alitangaza kuwa uchaguzi huo utafanyika Septemba 7, miezi 3 kabla ya muda uliopangwa, lakini hakutoa sababu ya uamuzi huo. Orodha ya mwisho ya wagombea wa uchaguzi itatangazwa Julai 27. Algeria, nchi iliyo na watu wapatao milioni 45, ndiyo nchi kubwa zaidi barani Afrika. Taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa hydrocarbon ndilo muuzaji mkuu wa gesi asilia barani Afrika. Na hatimaye ni Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto ameteua sehemu ya baraza jipya la mawaziri huku akianza mchakato wa kuunda serikali thabiti baada ya mwezi mmoja wa maandamano makubwa yaliyogeuka kuwa ya vurugu dhidi ya utawala wake. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, Ruto ametaja majina 11 ya mawaziri baada ya kulifuta baraza lake wiki iliyopita. Ruto alichukua hatua hizo ili kushughulikia mgogoro mbaya zaidi wa uongozi wake wa karibu miaka 2. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za Afrika kutoka DW.